Halo, idara ya heka heka hapa. Nani? Ehe, ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja. Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Bwana heka heka, ambapo nakumbuka Jose alikuja na hii iliyokiki ambayo video yule mama ambaye alikuwa akipigwa ilikuwa inaonekana sana kwenye magrupu ya WhatsApp, watu wametumiana tumiana sana. Mama yule alikuwa anapigwa pale, mwenyewe anaomba msamaha, nisamee mwanangu, nisamee baba na nini, lakini yule kijana alikuwa anaendelea kumpiga yule mama kwa kumtuhumu kwamba ameiba madera pale dukani. Sasa siku ambayo tulikuwa tunazungumza, nikapata bahati ya wanaye, tuseme wanaye walinitafuta kwenye akaunti yangu ya Instagram, walinitumia message wakasema sisi ndio watoto wa yule mama ambaye mama yetu amepigwa, lakini mama yetu sisi anaumwa kwa sababu katika kile kipigo, msione tu vile katika video kwa yule mama anapigwa, lakini kiukweli yule mama ameumia, amevilia, yani mgongoni, huku nyuma kwenye makalio, mkononi.
Ameumia.
Kuna eneo moja ukiingia kwenye akaunti yangu ya Instagram pamoja na YouTube channel utaona yule mama mkononi akiwa anaonyesha akiwa ameumia. Unavyomwona vile mkononi alivyoumia, alivyovilia, ndio hivyo hivyo sehemu nyingine za mgongoni kwenye mwili wake ameumia hivyo hivyo kutokana na kile kipigo. Sasa nikaenda nyumbani kwao, wakanielekeza, nikafika na nikaenda kuzungumza na mama ambaye anatupa story mkanda mzima ilikuwaje mpaka yeye kapelekea kupata kipigo kile pale Kariakoo.
Kama nisamee, mimi sihusiki na wale siwajui. Mimi nimewakuta hapa hapa dukani, sikuja nao. Mimi nimekuja kama mimi, na mimi nimesimama, tunaomba dela lile pale. Na ule binti anakuambia heri mfungie mama dela. Basi.
Mama, hebu niambie ilikuwaje ulipofika pale dukani? Ni Kariakoo ile?
Ilikuwa Kariakoo mama, Shimoni. Shimo hili duka kama la nne hivi. Nilipofika mimi nilifika na mfuko wangu wa bluu, nimepakata mkononi na madera manne. Nikafika kakuta kuna wamama kama hawa wawili mwanzoni, wao ndio wameinama wana chakachuka chakachua. Mimi nikawapita nikasogea mbele, nikamkuta dada yule wa Kiarabu, huyo binti msichana tu. Nikamwambia mama, kwanza nyuma kulikuwa na msichana mmoja wa Kiswahili kavaa dera la bluu, nikajua huwa wanaonesha sample. Nikamuuliza mama, hili dera hapa lipo? Akanambia hapana, yamekwisha. Basi nikaachana na yule, nikamwambia yule dada wa Kiarabu, mama, naomba dera lile. Nimesimama nikibeba mfuko wangu mkononi. Yeye akanambia muda huyo kijana alionipiga alikuwa haipo pale, muda akaingia. Yule binti ndo muuliza dera, akasema ha, bora hapo umefika na mimi nitoke. Yule binti akatoka. Yule dada wa Kiarabu akamwambia heri mpe mama hili dera, mtafutie. Yule heri akawa tafuta tafuta upande wa wale wadada waliokuwa na chakachua chakachua. Muda nikaona sasa hapa hakuna. Akanambia mama, nikutungulie hili utarizika. Nikamwambia sawa, kwa sababu nimelipenda. Basi wakatungua ile dera. Wao pia duka lao mfuko wa bluu hawana, wana mfuko kama plastiki hivi. Akafungua sha, akanitekea, akaziba, akanipa, nikadumbukiza ndani ya mfuko ule wa bluu. Sasa nageo nikawa nimempa hela yule binti. Namaliza hapo na duka lao wao huingia na viatu. Nirudi sasa nianze kuvaa viatu vyangu, namwona anifuata huyo kijana sasa.
Ndio kijana sasa anashtukizia, anamuita mama mama.
Hapo mteja sio mfalme.
Mama, mama, kamera imekuona. Nikasema kamera imeniona. Nikarudi, sikupinga wala sikawa sina wasiwasi. Nikasema kamera imeniona, nimefanyaje? Kamera imekuona. Nikamwambia naomba uifungue kamera yako inionyeshe wapi mimi nilipoinama kuchukua kitu, wapi nilipogeuka, kwa sababu nimesimama ninaomba dera, mmenifungia, ninaondoka. Hapana mama, akageuka. Mimi nimekuona kama umeniona wakati wewe ulikuwa haupo. Unaingia, mimi naongea na huyu, sijaongea na mtu mwingine. Imekuwaje sasa unaambia wewe umeniona au kamera, naomba unifungue. Hapana mama, mimi nashtukia napigwa. Mama napigwa. Wale wamekukimbia. Mimi nasema unanihusisha na watu, mimi nimekuja kama mimi. Na haya madela ndaanza kuyatoa sale madela yangu. Haya hapa. Haya madela nimenunua duka lingine. Kwani ili hapa ndo lao wao, ili hapa ndio nilinunua kwa 11,000. Haya yote nimenunua duka lingine. Haya yote haya nimenunua duka lingine, na wala hapa kwani mbona haya ya Kisomali nyie pia hamna. Hakuna. Piga, piga. Yeye ananichanganya, fimbo imekatika mama, kashika fimbo huku na huku, tandika.
Huyu mwingine sasa aliyekuwa amekaa wa kiume kaja naye kachukua kanipiga inoka. Jamani nisameni, mimi sihusiki na wala sivitambui. Nimekwambia fungua kamera nione, hufungui wewe mwenyewe huna uhakika na mimi. Piga mama yangu mpaka walipokuwa wamechoka wenyewe. Wakati mimi wananipa mifuko tena, napakia madela yangu, nageuka natoka. Mimi wazo sana kwenda polisi sina, nimesikia kama kisu mikono iko inanua kitu siwezi. Nafika pale jamani, mimi nime hasa bado nasema ngoja kuweza kufikisha paka leo kwa ule duka siwezi.
Umeona? Basi kwa hiyo baadaye baada ya kupata nafuu ndio wanao akamwambia mama, inabidi twende polisi kwa sababu hivyo ulivyopigwa sio sawa. Na huyu mama kumbe alikuwa na harusi, ilikuwa aondoke kesho ende zake kwao Kigoma. Kwa hiyo mwenyewe kaza kufanya shopping ya harusi, zawadi zawadi za kupeleka huko kwenye hiyo harusi kwao Kigoma huko. Kwa hiyo ndo akaenda polisi, akakutana na mkuu wa kituo ambaye sasa akampa askari wawili waende pale dukani kwa ajili ya kuwakamata hao watuhumiwa walompiga.
Basi akasema nenda kamjazie mama tayari, chukua polisi wawili akupeke dukani. Ni mbali mama, akasema hapana, ni hapa tu Shimoni. Basi baada ya kuandika maelezo nimemaliza, wakanipa polisi wawili, tukaenda duka la nne. Wakana polisi akasema mama, akasema hapana, mimi nafahamu, fahamu bado ninao, sipotei duka. Tukaenda, nikamwambia duka mama baba ni hili hapa mama nikasema ile hapa uruhusi kuingia na viatu, ndio hapa nilipovua viatu mimi. Nikavua mimi nikaa nimeingia. Nikaambia yule pale dada wa Kiarabu ndio alioshuti video na ndio alichukua pesa zangu mimi ya kuniuzia dela moja. Baada ya kumwambia nataka lile, akalitungua akanifungia huyo Heri, wakanipa na ni hela yangu nimemlipa huyu. Tikana huyu hapa kijana anahusika kunipiga mimi mgongoni yangu lote limevilia. Kapika nichukua ile gongo anichapa matakoni. Mimi mama nikasema ni wewe, wakati navaa ni wewe, mimi sisemi uongo na wala ama. Wakasema basi sheria iliyopo hapa, fungeni duka, au kama kuna mtu atakayebaki abaki hapa, sisi twende kituoni. Akaja kaka yao, oh, kutokana na hali ngumu, akasema hapana, nimekwambia nifungeni duka, hamuwezi mtu yoyote abaki, mimi ninamchukua huyu msichana. Na mama ametaja watu watatu hapa, huyo Heri hayupo, amesema ambaye amesokota vidredi hayupo, mama anasema, ila hawa ni wahusika. Basi tukaondoka nao mpaka kituoni. Wakahojiwa, akasema kama mama, labda mama akachanganyikiwa, wala sio sisi, sio sisi kabisa. Nikasema mimi nina akili zangu timamu, pesa nimekulipa wewe, na wewe ndio uliochukua video, na wewe ndio kwenye video unamuita Heri, na wewe ndio ulimuita Heri anifungie, na Heri ndio alinifungia akanipa, nikaweka kwenye mifuko yangu, na sasa mbua pale, nyie wote mpo mnanishuhudia. Unatuza wao mama anatuzazilisha mama. Wewe ndio umenitafutia matatizo mimi, mitandao yote, yani mpaka Zanzibar, mpaka ulimwengu mzima.
Mama anasema yani dunia nzima wamemuona, dunia nzima kadhalilishwa.
Tangu hapo ndio.
Ndio kitu ambacho pia mama kinamuuma na amelalamika kweli.
Dunia nzima wananiona mimi mama mtu mzima. Nimewambia tangu kuolewa, nimeolewa na mume wangu mpaka amekufa, sijai kupigwa hata siku hii, lakini nimekuja kupigwa kama mtoto kanizaa, mpaka nimekojoa. Mimi nimewambia mpaka mimi mkojo unanitoka, ananipiga kama mwanae kunizaa mimi. Ah mama, sio sisi. Nikaambia wala sintokusamehe. Kwetu haijatokea. Nikamwambia hivi tukio limetokea kwenu, kama ukumbuki, ilikuwa ni Jumatatu tarehe 14, mvua zinanyesha nyesha. Niliweka hakuna na hata moja.
Hakuna dira la hivyo.
Hili ndio ilikuwa inaonekana kwenye mtandao hivi.
Kweli.
Hili hapa naliona mwanangu. Hili na wao haya hawana. Haya hawana, haya hawana. Nionyeshe liko wapi au fungue hiyo video yako, mimi ni kamera nionyeshe. Nimekuona mwe hawana kamera mama, na wala yule kijana amekuja kanikuta mimi nimesimama tu naongea na yule binti.
Hawana kamera.
Ndio hivyo mwanangu ilipotokea.
Kwa hiyo polisi wamesemaje? Amebaki?
Haya, kamba hivi tufungue, tukafungua video kamba haya, sauti yako si hii hapa. Unachokataa nini? Huyo unaita Heri, si huyo anampiga mama. Unachokataa nini? Haya, Arabi iko wapi mama? Yule mjukuu wangu wa kiume akatoa Arabi, akamwambia haya, wapelekeni ndani. Tukaandika, akasema wewe mama nenda hospitali, daktari akucheki vizuri, maana hujatibiwa kisawa sawa, ukatibiwa kwanza vizuri ichekiwe, nenda hospitali za serikali. Jumatatu asubuhi tukutane hapa. Lakini imeniuma. Yani imeniuma sana kunizalilisha. Nimwambia mimi tangu maisha yangu nimekuwa sijawahi Nimezaa mimi mpaka nimejukuu na wajukuu, mimi sijawahi kupata kitendo kama hiki. Na kama nikamwambia kama mmezoea duka lenu kudhalilisha watu, mimi sitowasamehe. Hicho kitu mwanangu nimeapa, sintowasamehe. Naomba mnisaidie kwa ngazi zote, mnisaidie, sintomsamehe. Nione, ona mwanangu, unaona huu?
Mpaka mkono ulikuwa mweusi.
Huu siwezi hata kuinua hivi kula. Unaona? Check.
Hadi hivi hapo.
Si unaona?
Kumbe amekuumiza eh?
Nione mwanangu nilivyo mimi sijala, nilivyoazilika mwanangu, nione. Angalia, sintowasamehe.
Kakuumiza.
Sasa kama dela wangechukua sasa dela lao wakasema mama si hili hapa letu. Hamna. Hilo ndio waliniuzia wawe 11,000 hilo. Sikubali. Nilimwambia hadi kwa Magufuli mimi nitafika. Jana polisi nimewambia. Nimwambia hadi kwa Magufuli mimi nafika mpaka haki yangu itendeke, haki yangu. Niliwaambia jana mama, nilimwambia mimi Yesi wa mjini, mimi wa kijijini, mpaka kwa Magufuli mimi naenda mpaka haki yangu itendeke. Nilieleza jana polisi hilo neno, niliwaambia polisi jana.
Umeona mambo kujichukulia sheria mkononi? Habari ndio hiyo.
Umeona?
Na niliwaambia
Wakati polisi wapo, mama yule mwizi.
Tulisema siku ya jambo moja kwamba kipigo hiki kama kweli huyu mtu hajaiba wanamuonea, watakuwa wamemuonea vibaya kama hajaiba. Sasa mimi naomba kuuliza swali gani? Kwa hiyo dira lao hawajalipata.
Dira alokuwa nalo yule mama amenunua, amelipa pesa. Sijui yule mama amemchanganya vipi na hao watu ambao walikuwa wametoka mle ndani, ambao wanasema wenzako si wamekimbia. Mama wanasema alikuwa peke yake, hakuja na mtu yoyote.
Hakuja na wenzake. Sawa, hayo madira ambao wanahisi ameiba na nini hawakuyapata.
Hakuwa na dira ameiba. Madera yake nimeyakuta yote yale ambayo alikuwa anatoa hivi kwenye mfuko anaonyesha kwamba sijanunua hapa. Madera yote anao nyumbani. Amenunua kwenye maduka mengine, pale alikuwa ameenda kununua duka nani dira jingine.
Na hamna hata dera moja walolichukua wakasema haya hapa hajaiba, haya hapa.
Kwamba ila kwetu Wao kama yule mama kweli angekuwa ameiba na wamemwona wamemshuhudia wangemchukua mpeleke polisi.
Basi labda ndio maana asilimia kubwa walikuwa wanasema wenzako washatangulia, wenzako, kwa maana wao wanaamini kwamba wale walioiba yuko nao, wale wamewahi kutoroka, huyu kabaki.
Hawajui. Wamemwacha. Lakini huyo mama anasema wale wala hata hawajui, na watoto wake pia kitendo hicho pia kimewaumiza sana.
Yani inatuuma sana sana mama yetu kuzalilishwa kwa dela la shilingi 10,000 na hana shida. Au wanaosema ana watoto wanajipenda wao, wapendi mama zao, sio kweli. Tunamsaidia kadri ya uwezo wetu, hana shida ya dela wala pakulala wala pakula, hana kabisa. Inatuuma sana. Kama aliiba, kwa nini wasimuonyeshe dela lako hili mama ndio loiba, na kamera hawana? Na kwa nini asimchukue akampeleka polisi?
Na kwa nini wakane polisi? Hapana mama kachanganyikiwa.
Jana wamechukuliwa wanakataa.
Sio duka letu, sio duka. Mimi nikamwambia nina ufahamu wangu mkubwa. Sio kichaa mimi, nina akili zangu zimetimia.
Na Jumatano apoteza fahamu, Jumanne sisi tunachanganyikiwa, tukuyataka tukua hata Jumatano ilivyotoka sisi tulikuwa tushajua muda tu. Tani ndio habari ya mjini tena hiyo. Kaongea tena hilo. Hilo ndio habari ya mjini, kaiba dera, wengine wanashangilia, lakini watajijua. Sisi tunamkabidhi Allah ndo anajua, itapatikana tu haki yake, hana shida. Angekuwa na shida ya madela yote sita alianunua vipi? Na kwa nini wasionyeshe dela lao alolichukua? Mama, dela ili hapa, umeliiba ili hapa. Na kwa nini usiangazuia mama mfuko? Huu mfuko ndio una madela, acha.
Mimi Joa Mkilalu bwana Exteno. Mimi nakwambia kweli Gea. Hii Exteno kwanza tupendane. Hilo la kwanza. Na mtu akipata matatizo kama haya, sio akae amsaidie au akae afuatilie. Wanakaa wanamsingizia mambo ambayo tofauti, ambao kitu cha haki yake. Kapigwa huyu, huyu sio mwizi, ana shida huyu, ana njaa, ana watoto wake. Na amerudi juzi alikopoka mwanae Mbezi huko. Lakini kitendo hicho achomfanyia umama huko dukani sio kizuri, hakitendeki. Kiukweli wa Mwenyezi Mungu.
Nisaidie, nimezalilika mimi pasipokuwa na sababu, wallahi na hapa. Yaani roho ya kama kula nimeanza kuweka riziki jana mdomoni mimi baada ya kutoka polisi, baada ya kuacha wale wako ndani. Ndio roho yangu ikapata angalau nikapata tena chakula cha kuweka mdomoni hivi.
Sawa, kiukweli mama tumekusikia sana. Kwanza pole sana. Swala unalozungumza kwamba nimedhalilika, nimepigwa, nimedhalilika kweli, kwa sababu unajua zile picha zimesambaa kweli kweli, na haya matukio haya ni mfano wa matukio mengi ambayo yanatokea kwenye mitandao na watu ukweli hatujui.
Ni kweli.
Kwa sababu pale anaonekana yule kijana anazungumza vile na hatua anayochukua anaweza kuwa amekimbia.
Ndio.
Kwa hiyo wengi wanabeba vile kama ambavyo wanaona.
Watu wanavyojua kwamba mama huyo mwizi sijui nini.
Ukibahatika kumsikia, jamani huyu mama kama hajaiba itakuwa mmemdhalilisha sana.
Umeelewa? Huku ni kudhalilika,
Na hata kama alikuwa ameiba, lakini pia ilikuwa astahili kufanywa vile.
kujichukulia sheria mkononi, hilo swala haliruhusiwi.
Sheria mkononi, kumrekodi kwenye video.
Kwa hiyo subiri. Kwa hiyo hawana hiyo CCTV pale ndani.
Hawana hiyo kamera, hawana, kwa sababu polisi walifika pale.
Wakasema hivi.
Walikuwa wanataka waone na wenyewe hawakukuta.
Sasa mbona wanasema muonekana kwenye kamera?
Kamera ipi? Ndio mama mwenyewe alikuwa anasema kamera ipi?
Labda kamera ambayo alimrekodia pale.
Hiyo yenyewe alikuwa na kamera gani nyingine? Labda iko chumbani, mtu yuko nyumbani anaona.